Mwanaume mmoja anayefahamika kama Fidelisia Ndomdi, mkazi wa Miyuji Proper jijini Dodoma, amekutwa amejinyonga ndani kwake, chanzo kinachosadikika ni unywaji wa pombe. Dodoma TV imepata wasaa wa kuzungumza na shuhuda wa tukio hilo pamoja na familia ya marehemu.
Mimi ni kaka marehemu Fidelisi Andrea Mde. Jina langu naitwa Ezekiel Andrea Mde. Sababu kubwa ninayojua ya maisha yake nyingi, alikuwa anasumbuliwa na unywaji wa pombe. Hizi kuka hizi. Unywaji wa pombe kwa mpelekea na kunywa, basi anakuwa anakosa mwelekeo na kukata tamaa. Alafu kutokula, alikuwa hata chakula wakati mwingine hali.
Labda kama kaka alishawahi kukaa na wewe kukueleza labda changamoto, kwa sababu mpaka mtu tunaamini anaingia katika unywaji wa pombe wa kupitiliza mpaka unaipelekea sababu hii, lazima kuna vitu ambavyo vinakuwa vinamsumbua. Alishawahi kukwambia kitu chochote ambacho labda ni changamoto ambayo alikuwa anapitia nayo?
Siku moja mimi ni kaa yeye na mke wake na mke wangu. Mke wake wakati anataka kuondoka sasa, maana alikuwa anaishi na mke wake wa pili. Baada ya nikafika mahali sana mwanamke akawa anataka kuondoka. Sasa mimi naondoka kwa sababu yeye mume wangu anakunywa pombe sana, anasema anakunywa pombe kwa sababu ya kupoteza mawazo. Kwa hiyo mimi kama namsababisha kunywa pombe sana, kwa ajili anapoteza mawazo kwa jangu, mimi afadhali niondoke nimwache. Basi nikafikia kama ondoka. Sasa baada hapo ndio kaa zaidi sasa. Kunywa pombe zaidi.
Mara ya mwisho paka inapelekea kujinyonga, mliongea nini mara ya mwisho?
Mara mwisho mimi kama siku mbili nilikuwa sijaona naye. Na jana nilikuwa nataka nimuone, mbona simuone yuko wapi? Sasa kwa nyuma alikuwa ameongea na rafiki yake fundi, akawa amtafuta wakafanya kazi sehemu ya kijijini. Nikafikiri labda tu hapo kijijini ngomeshaenda. Nikasema ngoja kesho namtafuta nimpigie simu, yuko kule kule au vipi? Wakati leo nimeamka mimi ndo nikaa nimeamka nifue kwa ajili ya kuenda kanisani. Ndo alikuwa anaishi na rafiki yake mle ndani. Rafiki yake kwa maelezo anasema kwamba juzi jana hakurudi, amerudi leo alfajiri ya leo saa 11. Akamfungulia, alipomfungulia yeye akaenda kulala. Maelezo yake anasema alimuuliza, nataka nionyeshe kamba yangu, na kamba akana tafuta kamba ya extension cable, ile kamba Kwa hiyo naona si alimuonyesha, sielewi. Maana sema tu aliuliza kamba, akasema nataka na simu yangu. Aka amempa, nafikiri kama amempa simu. Baadaye ndo maelezo mwenzake anakaa naye. Basi ndo baadaye yeye mwenzake anasema alikuwa amelala, alipoamka atoke nje akajisaidia haja ndogo, ndo akamkuta mtu yuko ananing'inia pale sebuleni amekufa. Basi akaja kuniita. Sasa njoo nisaidie, mbona mwenzangu simuelewi. Nikamwambia kuna kwani ni vipi? Nikaenda, akasema nimekuta tu amekuja nimefungulia usiku, ndio hivyo. Baadaye nimelala naamka nakuta iko hivi. Basi nikatoka hivyo mimi nikamwona balozi akasema twende polisi. Kaenda polisi, ndio hivyo.
Na tukio limetokea muda gani?
Saa 12 kwenda saa 1, karibu saa 1.
Okay, tuanze.
Okay, asante ndugu mwandishi. Kwa majina naitwa Adamu, ni mkazi wa Miyuji Proper. Mimi kama mimi binafsi nimepokea kwa masikitiko makubwa sana kifo cha ndugu yangu Maganza. Maganza ni kijana ambaye naweza kusema kwa namna moja ama nyingine ni kijana ambaye nimekuwa naye, namfahamu, ni rafiki yangu zaidi ya rafiki. Ni kijana ambaye alikuwa hana makuu, ni kijana ambaye alikuwa ni kijana wa watu, mpenda watu. Kwa hiyo hata tukio la leo lilivyotokea, mimi binafsi nilipokea kwa machungu sana, kwa sababu asubuhi tu kumekucha, asubuhi ya leo napokea taarifa kwamba kijana mwenzetu au ndugu yetu amejinyonga. Siwezi kujua kwamba tatizo ambalo lilikuwa linamsibu ni lipi mpaka kuchukua maamuzi kama hayo. Lakini kwa kifupi tu, Maganza nilikuwa ninamfahamu kama rafiki yangu, ndugu yangu, kaka yangu, mdogo wangu, kwa sababu ni kijana ambaye nimeishi naye miaka mingi sana sana toka tungali vijana.
Naweza kusema ni msongo wa mawazo au ni stress za msongo wa mawazo na maisha pia naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine yanachangia, lakini siwezi kuhalalisha moja kwa moja kwamba eti ni hali ya kimaisha ama na nini mpaka mtu ukafikia kuchukua maamuzi magumu kama hayo. Mimi nafikiri ndugu yetu alikuwa anahitaji msaada wa kufanya counseling ya mawazo, ushauri kama alivyosema mwanzo. Hapa ni kwa kaka yake. Kama alivyosema kaka yake mwanzo, alijaribu kukaa naye muda mwingi na athari kubwa ilikuwa ikimchanganya ni kama alivyosema kaka yake, masuala mazima ya alcohol, ambayo nafikiri yeye aliamini kwamba kufanya hivyo anaweza kupunguza stress ambazo yuko nazo. Mimi ushauri wangu kwa vijana, na si vijana tu, sababu matukio kama haya hayawatokezei vijana tu, hata vijana wa lika langu, lika letu. Mawazo yangu, ushauri wangu ni kwamba unapoona unapata stress za namna hiyo, jaribu kushare mawazo na mtu ambaye unaweza kaona kwamba anaweza akakusaidia ili kutatua tatizo lako, kuliko kujichukulia maamuzi ya moja kwa moja bila kumshirikisha mwenzio.
Okay.
Mosi Ezekieli. Huyo aliyefariki ni shemeji yangu.
Labda ilikuwaje kuwaje na taarifa ulizipata ulikuwa uko wapi?
Nilikuwepo mjini nikapigiwa simu tu kwamba shemeji yako anaumwa sana. Baada ya hapo mimi nikashuka pale barabarani ndo napata taarifa wanakuja kunichukua kwamba shemeji yako amejinyonga.
Okay, na enza uhai wake marehemu alikuwa ni mtu wa namna gani labda? Kama shemeji labda unamfahamu vipi marehemu alikuwaje na nini, alikuwa na tabia gani?
Shemeji alikuwa ni mtu ambao tu anatupenda wote, hata kama kakake hayupo, hata kama hatuna mahitaji anatupatia kama baba. Kwa hiyo tulimpenda tu.
Okay, msiba umepokeaje? Msiba huu umepokeaje?
Mimi naumia sana, hata kuzungumza siwezi.
Poleni sana.
Asante.
Shukrani. Marehemu unamfahamu vipi?
Marehemu kiukweli mimi namtambua kama shemeji yangu.
Na hizi taarifa labda umezipokea ulikuwa wapi na ulizipokeaje hizi taarifa za msiba?
Mimi nimesikia tu taarifa, watoto wamekuja kuniambia kwamba ba mdogo amejinyonga. Akasema ba mdogo nani? Akasema ba mdogo amejinyonga, alikuwa anaumwa? Wakasema hamna, ni ghafla tu, si tumeingia ndani kwake tumekuta ameshajitundika. Umeona? Na asubuhi mimi nilikuja hapa kwa sababu huyu ni rafiki yangu sana. Unaona? Nikaja nikawajulia hali nikarudi. Kumbe walikuwa bado hawajaingia ndani kwake kujua kwamba kuna kitu gani kimetokea. Nimekuja nikamuulizia huyu dada, nikaambiwa kaenda sokoni. Kabidi mimi nirudi zangu nyumbani. Unaona? Nimerudi ndio hivyo watoto wamekuja kuniambia kwamba baba mdogo amejinyonga.
Okay.
Kwa majina naitwa Maria Filipo, ni mkazi wa Miyuji. Marehemu Fidelis namfahamu toka majirani, tuliwahi kufanya naye kazi miaka ya nyuma. Kama mwaka nilimzoea tu, baadaye alifanya kazi walikuwa tu, yani tulikuwa pamoja na kaka yake, tulikuwa tunafanya kazi sehemu moja. Baada ya hapo wao waliacha, waliniacha pale mimi. Lakini katika kuishi pia tukaja tukakutana kama majirani. Kwa hiyo tuliendelea kuonana kama majirani. Lakini mpaka umauti unamkuta mimi nilikuwa nimeenda sokoni. Kwa hiyo jirani yangu alinipigia simu na kunijulisha kwamba kuna msiba umetokea ambao ni wa Fidelis. Kwa kilichokuwa kimejiri hapo katikati kwa kweli sifahamu sababu na mpaka kufikia stage ya kujiua sifahamu. Kwa kweli maamuzi mpaka kufikia mtu kujinyonga kweli, wengine wanafikiri kwamba labda mawazo labda kulingana na jinsi maisha yalivyo kwa sasa, anaona labda akishachukua hatua kama hiyo hapa ndo anakuwa amemaliza. Yaani anakuwa anaona bora achukue hatua kama hiyo hapa, ni kurahisisha angalau tuseme yani kupunguza ile karaha ya maisha, mawazo, maana unakutana na changamoto, labda akatokea akapata changamoto hii, kajaribu kusuluhisha, alafu inakuja inatokea tena nyingine. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo nadhani ndio inaweza kusababisha mtu anaona bora nife tu sasa, maisha yenyewe kama hivi yanazidi kuwa magumu.